Takriban vijana 207 wa familia zisizojiweza katika kaunti ya Isiolo waliokamilisha kozi bila malipo katika taasisi za kiufundi wamepokea vifaa vya kazi kwa msaada wa mradi wa NAWIRI unaofadhiliwa na shirika la USAID kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Isiolo. Hatua hiyo inalenga kuwawezesha kupata riziki na vilevile kuwaepusha kushiriki utovu wa maadili unaowaathiri vijana wengi katika eneo hilo.
Vijana hao walionufaika na kozi za kiufundi, miongoni mwazo ushonaji, udereva na ufundi bomba, kupitia mradi uliojulikana NAWIRI kwa ujuzi, waliopongeza mradi huo kutokana na tajriba walioipata ambayo itawawezesha kuanzisha biashara na hivyo kutowategemea wazazi wao.
Nashona dress naenda kuuza na alafu nipate mapato ya kulisha watoto wangu.
Itani keep busy, nitaweza jitafutia na nitafungua small business ambaye nitaweza tafuta, na after hiyo pesa nitapata hapo nitaweza kusave na kununua kitu nzuri ambayo itakuja kuwa beneficial kwa maisha yangu.
Naibu gavana wa kaunti ya Isiolo Daktari James Lowassa pia aliupongeza mradi huo akisema umebadili maisha ya vijana wengi.
And the trainings that our students have gotten will assist us as a county in providing them with employment so that they can assist the villages at the source.
One of the critical factors we are looking at is also those youths or young mothers and fathers who have children under 5. And we are specifically looking at those ones who have children who are malnourished.
Vijana hao 207 walikuwa wa kwanza kunufaika na mradi huu, ambapo awamu ya pili ya mafunzo inatarajiwa kuanza mwezi Oktoba mwaka huu. John Kahiro, Kurunzi Mashinani.
Misitu ya mikoko ina umuhimu mkubwa baharini kwa kusawazisha mfumo wa ikolojia na pia katika uhifadhi wa fukwe na viumbe wengine walio kwenye hatari ya kuangamia. Na katika juhudi za kuelewa jinsi mikoko ilivyoandaliwa dhidi ya kuharibiwa, Sarafina Robi alikutana na walinzi wanaoshika doria kwenye Bahari Hindi.